يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ahlan wa marhaban bikum ikhwani wa akhwati fillah. Karibuni sana katika jalsa yetu ya imani. Leo tutakumbusha kuhusu nafsi, nafsi ambayo kwamba imezagaa kwenye munkari, nafsi ambayo kwamba imepata njia mbaya, nafsi ambayo kwamba imezorota katika maasi, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi ambayo kwamba inajilaumu inapofanya jambo mbaya, inakuwa na lawama, inajilaumu. Nafsi kama hii tutaikumbusha leo, tutazungumzia namna yake ya kuepukana naye, na lau walau ukijisahau ukaendelea na maisha kama hiyo, basi wewe uko na nafsi kama hiyo, na tunajuana sote, tunajuana. Kuna wale wanafanya munkarat kisha inawasuta, mbona nimemwasi Allah, mbona nimemkosea Allah, mbona nimekwenda katika hii njia. Basi ukiendelea kumwasi Allah kila siku, na muasi unamwasi unamwasi, wewe swala huswali, uongo ni ndio ada yako, desturi yako, kudanganya watu, chuki, hasadi, hakdi, kula riba, yani umeishi katika madhambi. Basi kama hutomrudia Allah, hutotubu, hutojuta, hutoacha madhambi, basi nafsi yako Mwenyezi Mungu mwisho anakuja anaipiga muhuri ama anaifunga. Allah anasemaje ndani ya Qur'ani? Anasema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, la sivyo, yani bana kutu kwenye mioyo yao kwa sababu ya yale wanayochuma, madhambi wanayofanya inakwenda na bana.
من نومة الغفلات وليكن الرجاء.
Ikhwani, hapa tutakuwa na moyo ulio safi. Moyo ulio safi kwa mfano wake ni sawa na maji safi, haina uchafu, ukitizama kabisa ni safi. Basi punde mja anapomdhukuru Allah, anamkumbuka Allah, anaswali, anafunga, anamtii Allah, anachunga ulimi wake, macho yake haangalii haramu, hasikizi haramu, hali haramu, kwa sababu hata riziki ya haramu, hali haramu, aongei uongo, zinaa kwake, anasoma maneno ya Allah, Allah ameharamisha riba, Mwenyezi Mungu amekataa, siwezi kula. Basi huu ni mja ambaye kwamba amekubali maamrisho ya Mola wake, akatii, akasubmit, akarudi kwa Mwenyezi Mungu, na anajua kuwa kuna siku nitaenda mbele ya Allah, nitajibu mashtaka, nitasimama mbele ya Allah, ataniuliza. Kwa hiyo lazima nifuate maamrisho ya Allah. Na mja kama huyu ndio wale Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia ndani ya Qur'ani, nafsi ambayo kwamba ni mutmainna. Nafsi ya pili ni nafsi lawama, na nafsi ya tatu ni amaratun bisui. Kwa nini lawama na kwa nini amaratun bisu? Nafsi lawama ni ile nafsi ambayo kwamba inaweza kumwabudu Allah, ikatoka tena kwa swala wiki mbili tena ikarudi tena ikaswali, na ikiwa inamwasi Allah inajisuta, inajilaumu, lakini bado ni nafsi mbovu. Nafsun amaratun bisui pia ni aqbaha minha. Nafsun amaratun bisui ni nafsi ambayo kwamba ishakata mawasiliano na Mwenyezi Mungu na ikapata mawasiliano na shaitani lain, alilaaniwa na akafukuzwa katika rehma ya Allah. Nafsun lawama hii ni nafsi ambayo kwamba labda yaweza kuswali dhuhuri, asri, maghrib, isha, tena ikaenda ikamwasi Allah ikarudi. Nafsi kama hii pia ni nafsi mbovu. Sasa suluhisho, tufike kwenye ghaya, tuwe na nafsi ambayo kwamba ni mutumainna, nafsi ambayo kwamba Allah ataiambia siku ya kiyama ingie janna katika mabustani ipate naim, ili tufike kwenye hiyo, tufike kwenye malengo, tupate janna na tupate kusalimika na tupate kuepukana na adhabu ya kabri.
فضلك أمطروا، حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.
Lazima tuangalie suluhisho ya kusafisha nafsi zetu na tukaisalimisha na tukaipatia sifa nyingine tofauti ya kumtii Allah na tukamkataa shetani, tukarudi katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu anatupatia bishara, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu mliokata tamaa na rehema yangu, mliokata tamaa na rehema ya Allah, inna Allaha Yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamea madhambi yote. Basi anibu ila rabbikum, fafirru ila Allah, mkimbilie Allah, rudi kwa Allah, fanya adhkari, swali, simamisha swala tano. Kwanza ukisimamisha swala tano, swala tano isiyo ni swala tu ya kuswali pala, swali swala tano. Swala tano ukisimamisha vizuri arkani zake kwa khushu'u na ukajua kabisa unaswali kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi automatically utaacha kuongea uongo, utaacha zinaa, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala inamwepusha mtu na maovu. Basi utaacha maovu, utachunga ulimi yako, macho yako. Swala yako ikiwa namna hiyo, leta sasa wema, fanya wema.
وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير.